Waltakum minkum umma, na lipatikane miongoni mwenu kundi, yad'una ila alkhair, ambalo litawalingania watu katika khairi, wayamuruna bil ma'ruf, na watakuwa wanawaamrisha watu mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanawakataza watu mabaya, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Aya hii wanaing'ang'ania sana Jamaatu Tabliigh, wakidhani kwamba aya hii ni yao, ilhali aya hii inawakataa. Aya hii inawakataa kwa mengi ambayo yapo katika aya hii. Miongoni mwayo ni kwamba Jamaatu Tabliigh sio jamaa ambayo inajishughulisha na ilmu, na huwezi kulingania kheri na wala huwezi kuijua kheri, huwezi kukataza mabaya na wala huyawezi kuyajua mabaya isipokuwa kwa nuru na mwangaza ambao utakuangazia wewe, kwa sababu unaweza ukazuia kheri wewe ukadhani kuwa ni shari. Haya yapo na yamejaa na yamekithiri katika jamii zetu. Tumeshawaona watu wanawazuilia watu wasisali kablia ya maghrib. Tumeshawaona watu wanawazuilia watu bilisanil hal, wengine bilisanil maqal, kwa lugha ya ulimi, wengine kwa lugha ya hali, wanawazuilia watu wasisali rakaa mbili za kabla ya maghrib. Eti wana kauli ambayo wanaitegemea inasema al-maghrib gharib. Kweli hii ni kauli, lakini ahlus sunnah wal jamaa, kama kuna watu ambao wana saada na dalili ni wao. Qauluhu alayhi salatu wassalam, kauli yake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib liman sha. Amerudia maneno mara tatu, salini kabla ya maghrib, salini kabla ya maghrib, salini kabla ya maghrib, kwa atakayetaka. Kwa hiyo watu wanawazuilia watu wasisali kabla al-maghrib, wanasema muda ni mdogo, na Rasuli anasema salini kabla al-maghrib alayhi salatu wassalam. Sasa kuamrisha jema mpaka ulijue, kukataza ovu mpaka ujue kwamba hili ni ovu, na hakuna njia itakayokupelekea uyajue hayo isipokuwa njia ya ilmu. Kwa hiyo kwa aya hii na kwa mujibu wa haya tuliyoyasema, tablighi wala aya hii si yao, kwa maana haiendani na yale wanayozungumza wao. Akasimama kiongozi akaisoma hii aya kushajihisha yale ambayo kwamba wanayafanya. Lakini kadhalik kheri zina magawanyo yake. Hakuna kheri ya juu kabisa ambayo Allah ameiamrisha ikashinda tauhid. Kheri, hakuna kheri ya juu ambayo ipo kwenye kilele ikashinda tauhid. Waila sema kwamba tauhidi sio kheri. Kama tauhidi ni kheri, basi katika vilele vya kheri ni tauhidullah. Na jamaatu tabligh hailinganii tauhid. Dalilu ala dhalik, dalili juu ya hilo ni kule kuonekana kwao kwanza kusali katika misikiti yenye makaburi. Rajulun muwahhid ma yusalli fi hadhihi almasajid, mtu wa tauhid hasali katika misikiti hii, kwa sababu uwepo wa kaburi katika misikiti ni dharia, ni njia inayopelekea katika shirk. Na ndio maana wanasema baadhi ya ahlul ilm kwamba katazo la Rasul alayhi salatu wassalam tusisali kuelekea makaburi, hata kama nia yako si kumwabudu mwenye kaburi hilo, lakini hii itakuja kuwa ni njia ya kupeleka watu kwenye ushirikina, kuja kuwaabudu waliozikwa kwenye makaburi hayo.
Leo hii kwenye karne hii tuliyokuwa nayo watu wanayaabudia makaburi. Hatusemi kwamba ni njia kuelekea kwenye ushirikina, bali leo hii watu wanafanya ushirikina kwenye makaburi. Na ndio maana baadhi ya ahlul ilm wakazibatilisha swala za wanaosali kwenye misikiti yenye makaburi, kwamba swala zao ni batila, hazikubaliki. Wengine wakasema hazibatiliki. Wako waliosema swala ni batil, na wako waliosema hazibatiliki isipokuwa watapata dhambi. Yani swala yako itakubaliwa muda wa kuwa umemswalia Allah, lakinnaka athim, lakini wewe unapata madhambi. Kwa nini? Umemkhalifu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Jamaatu Tabliigh husali kwenye misikiti hiyo, jambo ambalo kwamba linatia dosari katika tauhid. Kwa hiyo kheri ipi wanaoilingania? Huwezi kuwa mlinganiaji wa kulingania kheri ilhali wewe ni mmoja katika wanaoharibu kheri hiyo. Na wala asije akasema mtu tunasali tu kwa dharura ya maslahi ya kidawa, tunasali kwa dharura ya maslahi ya kidawa. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Abdali rahimahullah wa Yemen alikuwa akisema, laysa min maslahati ad-da'wa an takuna anta min awwal al-mukhalifin lid-da'wa, au kama qala, sio katika maslaha ya da'wa wewe mlinganiaji uwe ni wa kwanza wa kukhalifu hiyo da'wa, sio katika maslahi ya da'wa. Alafu akasema, hali ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min ajli maslahati ad-da'wa shariba ad-dukhan? Je, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya maslahi ya da'wa alikunywa, alivuta sigara? Au shariba al-khamr, alikunywa pombe? Au dahana al-mushrikin, au aliwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa washirikina ambao walimtaka wao washirikiane na Rasul kumwabudu Mola wake mwaka, na Rasul ashirikiane nao kuabudu waungu wao mwaka. Kwa maslahi ya dawa angefanya hayo kwanza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakufanya hivyo alayhi salatu wasallam. Allah kateremsha sura, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud, ila akhiri as-sura. Kwa hiyo kipatikane kikundi ni kikundi chenye ilmu, kwa sababu da'wa ya Rasul kulingania khairi au da'wa ya Rasul kulingania khairi, kadhalika kukataza mabaya, imesimama katika msingi wa ilmu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, hii ni njia yangu. Muhammad, waambie watu, tangaza, hadhihi sabili, hii mimi ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, ninawalingania watu kwa Allah. Ad-da'wa ila Allah, ad-da'wa ila tauhidi, nawalingania watu kwa Allah, kuwalingania watu kwa Allah, kuwalingania watu kumpwekesha Allah, kuwalingania watu kumtii Allah, kuwalingania watu kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwalingania watu kuwa na i'tisam bihablillah almatin. Hiyo ndiyo da'wa ila Allah. Ala basiratin, na walingania watu kwa Allah ala basira, juu ya ilmu. Basira kwa maana ya ilmu, na wako waliosema ala basiratin ay ala alkitabi was sunna, na walingania watu kwa Allah ala basira, kwa kitabu na sunna. Ana wa man ittaba'ani. Masharti haya kwamba lazima uwalingania watu kwa Allah, lazima uwalingania watu kwa ilmu, ni yangu mimi Muhammadi. Na ndio maana Allah akasema, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau angelitusingizia Muhammad baadhi ya maneno ambayo sio yetu, tungelimshika kwa mkono wa kuumeni, kisha tukamkata mshipa wake wa roho, na hakuna yeyote miongoni mwenu angetuzuilia tusiyafanye hayo kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni dalili kwamba amebaki katika msingi wa kitabu na sunna. Haya masharti ni yangu, waman ittaba'ani, na watakaonifuata katika kazi hii ya da'wa, wawe na ilmu na wawalinganie watu kwa Allah, wawalinganie watu kheri, wawakataze watu na shari.